Kwa majina mimi naitwa Dr. Frank Thomas Makaranga, ni mjomba wa marehemu ambaye ni Grayson Kanyenye Mabura, ambaye ni mtoto wa dada yangu naitwa Zaituni Shabani Zengo, ambaye ndo babake mzazi, maarufu mnamuita Jojo. Leo tuko hapa baada ya kupokea msiba wa mjomba wangu Grayson. Kwa masikitiko makubwa tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya kumhifadhi mjomba wetu. Kwa sasa hivi tuko hapa eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Tutaelekea nyumbani kwa Jojo au Zaituni ambaye ndo dada yangu kwa ajili ya ibada. Baada ya ibada tutaaga mwili. Baada ya kuaga mwili tutaelekea sehemu ya malaloni ambapo ndipo tutaenda kumuhifadhi mjomba wetu ambaye ni Grayson.
Labda mazishi imepanga ni yatafanyika muda gani?
Kwa ratiba ambayo ipo kama familia tulipanga baada ya taratibu za kumaliza kuandaa mwili hapa, tutafanya ibada kuanzia hii saa 6 ambayo ibada itakuwa inaendelea. Saa 8 tutakuwa na kuaga mwili wa Grayson, na saa 9:30 tutakuwa na ratiba ya kuelekea malaloni. Saa 10 ndio tutakuwa na ratiba halisi kwa ajili ya kumpumzisha mpendwa wetu.
Mjomba, samahani, kwa mujibu wa ripoti ya jana kamanda anasema Grayson ameuawa. Ninyi mmeenda kwenye postmortem. Ripoti ni
Ripoti haijabadilika kama taarifa iliyotolewa kwamba ameuawa kwa kushambuliwa, na mpaka sasa kwa taarifa ziko chini ya jeshi la polisi. Sisi kama familia tumelipokea kama lilivyo, kama jamii nyingine inavyosikia. Kwa hiyo ni kweli ameuawa kwa kushambuliwa, lakini kwa majibu mengi ambayo sisi pia hatuna yako kwa jeshi la polisi.
Labda kwa taarifa za awali, tukio lilikuwaje kwa mtu ambaye hafahamu kabisa?
Kwa taarifa za awali ni kwamba kama tulivyosikia ndivyo mimi pia nimepata taarifa hizo baada ya kupokea taarifa kutoka kwa dada yangu kwamba mtoto wake au mjomba wangu amefariki, baada ya dada yangu kuamka asubuhi na kupewa taarifa hizo na kuwa ameshambuliwa kwenye nyumba ya rafiki yake ambaye alimwacha na kuenda kwenye matembezi ya Krismasi. Hizo ndio taarifa ambazo tulizipata.
Na huyo mtu ambaye alimwachia, tumeambiwa kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi. Je, yule ambaye kwenye hiyo nyumba husika, na yeye tayari yupo mikononi mwa jeshi la polisi?
Hilo bado sina majibu yake kwa sababu tumefika hapa usiku na kilichokuwa mbele yetu ni kuandaa tu nyumba kwa ajili ya kumhifadhi. Majibu mengine bado tunaendelea kufuatilia. Nafikiri jeshi la polisi lipo pia linaendelea kufuatilia. Tutaweza kupata majibu baadaye.
Sawa, labda swali la mwisho, nyinyi kama ndugu sasa na familia, ni wito gani ambao mnapenda kuliambia jeshi la polisi, labda kuharakisha uchunguzi au mtu huyu kuweza kuchukuliwa hatua stahiki za kisheria?
Sisi kama ndugu ni masikitiko makubwa kwa sababu ni kitendo cha kinyama na kikatili ambacho amefanyiwa mjomba wetu, na taratibu za nchi yetu zinaeleweka, jeshi la polisi lipo. Ombi kubwa ni kuomba kwa jeshi la polisi kwamba kuendelea kufuatilia kwa haraka tupate angalau kujua nini kimemtokea, na zaidi kuliomba jeshi la polisi kutenda kupata haki ya mjomba wangu ambaye kiukweli ameuawa kikatili sana.
Tunaomba tukumbushe majina yako.
Kwa majina naitwa Frank Thomas Makaranga.